Madaktari wakasema ameishiwa maji
Kwa hiyo mtoto aliugua.
usiku. Kwa hiyo asubuhi tukampeleka hospitalini, wakasema ameishiwa maji,
Ameishiwa maji.
anatakiwa kuongezewa. Kwa hiyo madaktari walihangaika kuanzia asubuhi mpaka saa 7 wakawa wamekosa mshipa. Kwa hiyo baadaye nikachukua jukumu la kukupigia, nikakupigia,
Ukanipigia mimi. Yaani madaktari wanatafuta mishipa ya mtoto ionekane kabisa, na mtoto alikuwa anaumwa
haionekani kabisa, mikono yote popo, yani mwili mzima mishipa haionekani, lakini mtoto anahitaji kuongezewa maji.
na hakuna pa kuongezea maji.
Hakuna. Kwa hiyo baadaye nikakupigia. Kiukweli nilikuwa na uchungu sana, maana mtoto amelia amekauka.
Amelia amekauka mtoto.
Kwa hiyo na mimi nikakupigia nikiwa nalia, ukawa unaniambia usilie, mshike kichwa.
Mimi nikwambia usilie, mshike mtoto wako kichwa.
Kwa hiyo nikamshika kichwa, ukamwombea, ukaniambia mpe muda kama nusu saa, akiamka mshipa utaonekana.
Baada ya kukwambia mshike kichwa, nikaomba.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia ndani ya nusu saa ataamka, maana alikuwa amelala.
Ndio.
Akiamka mshipa utaonekana.
Ndio.
Ikawa hivyo.
Kwa hiyo baada ya nusu saa madaktari wala hawajamchoma mara mbili. Mara moja tu mshipa ukaonekana.
Mara moja tu baada ya nusu saa.
Ndio. Ndio.
Hivi kama si umechoka, si unyanyuke uende home. Yesu heshima zake, kama unasema ndivyo itakavyokuwa. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa. Okay, mara moja tu alichomwa.
Mara moja tu mshipa ukapatikana
Na mtoto akaanza kusafai.
kabisa, akawekewa maji. Basi baada ya hapo akaruhusiwa kesho yake. Bahati nzuri ilikuwa Jumanne, Jumatano ndio nikaondoka hapa.
Ulipotoka hospitalini ni ulikanyoka moja kwa moja huko.
Ndio. Lakini mara ya pili ni kuna siku nilienda kuangalia mpira. Kwa hiyo nikarudi usiku kwenye saa 3 kule kule Longido. Kurudi nikamkuta mama anafua nguo. Lakini toyo ilivyomulika mimi nimeona nyoka anayemfuata mama.
Nyoka alikuwa anamkaribia mke wako.
Kama yuko kama hatua mbili. Kwa hiyo nikasema nisimshtue, nikaenda mbele yake nikamwambia kwani huoni nyoka? Akaruka akasema sioni. Kwa hiyo nikachukua jukumu nikamuua huyo nyoka. Lakini ulishaniambia, ulishatabiri kwamba kama kuna nyoka wa kutumwa utaenda kuwakuta.
Nilishakwambia. Mimi nimekuambia kuna nyoka wa kutumwa, utaenda kuwakuta, na kweli ukakuta.
Ndio. Ndio.
Wangapi wana imani watakwenda kuona maajabu? Una imani utaona maajabu? Jamani, watu wengi wametendewa hapa. Huyu ni mtu mkubwa, tena ni katibu, ni mtu mna heshima zake. Hawezi kusema uongo, sijamrubuni. Nisema tu asimame. Kuna kitu nataka nitamke kwenu leo ambavyo mtaviona kwenu. Kuna vitu vitaharibika leo. Na kuna ndugu zenu wataanza kurudi nyumbani mtu baada ya wiki.
Kwa hiyo nikamuua nyoka ikawa hivyo, lakini kuna siku tena nikawa kwenye maombi hapa Jumatano.
Ulikuwa kwenye maombi hapa Jumatano.
Lakini kule Longido mama akawa anasema kuna njiwa hao wa kufugwa, sio wale wa porini, hao wa kufugwa. Amekuja akawa anagonga gonga vioo. Kwa hiyo baadaye ndo akatoka nje wakampiga. Lakini isitoshe lingine, kuna siku nilitamkia Ijumaa moja kwamba mtapokea baraka.
Niliwatamkia Jumaa moja hapa. Nilisema mtapokea baraka. Ile muujiza wa pochi. Nilisema shikeni pochi.
Kwa hiyo hakika mimi nilipata pochi.
Wangapi wanataka kula nyama leo? Shida uamini. Nitamka muujiza wa pochi kwamba kuna baraka zitakuja ambayo hamtatarajia.
Ndio.
Yaani kuna fedha unapokea hujatarajia. Ni muujiza wa pochi. Nimesema sasa hivi hii madhabahu, kitu cha kwanza, kitu cha kwanza Yesu, namba mbili akili, sema akili. Mguse mwenzako mwambie akili. Kitu namba tatu pochi. Namba tatu utakiwe mgonjwa. Pochi. Mwanaume kama una hela, una heshima kwa mke. Kauli madhabahu, mwanaume original hadai change kwa mke. Kinacho change mpaka 200 mpaka 5,000. Wewe sio mwanaume. Nataka niwatamkie upako wa kumiliki fedha. Sema basi amina kama unanielewa. Shida watu wanajua, sikiliza, yule mwanamke Elisha alimwambia nenda, na ikawa hivyo. Mafuta iko katika. Yesu akamwambia akida, nenda na mwanao yu hai. Kusoma kitabu cha Yohana nasema haikuandikwa katika Torati ya manabii, nimesema ninyi ndinyi miungu. Mtumishi anayetembea katika uwepo wa Mungu akitamka kitu ni Mungu ametamka. Sema basi amina kama unanielewa.
Mheshimiwa.
Ndio.
Na ikatokea.
Utamkia Ijumaa lakini mimi nilienda kupokea Jumapili.
Nilitamka Ijumaa, ule muujiza ukatembea.
Saa 12 kabla sijaamka mtu akanipigia. Braza, uko wapi? Mimi nipo nimepumzika. Bana, leo nimesema nikukumbuke.
Shilingi ngapi?
Alitumia 50,000 akaniambia 50.
50 chapu.
Akaniambia inakuja.
Makofi kwani ni ya kwako si ya Jehova. Nikutamkie muujiza wa pochi? Sio leo. Kachape kazi. Muujiza sio wa kila siku, muujiza ni wa nadra. Uko tayari? Uko tayari? Okay, nishike unimalize. Ikaisha babake, imeisha.
Ni mengi.
Ni mengi. Yaani tangu umeanza kuja hapa ni mengi.
Ni mengi sana.
Na sasa hivi ukati mguu wewe.
Kwa kweli mimi na amani.
Ulipokuja hapo ulikuwa unajionaje, unajisikiaje bwana?
Nilikuja mara ya kwanza hapa kwa kumsindikiza baba mkwe wangu Chori.
Washa hata nyingine.
Siku zile nilipokuja hapa basi mimi nikabarikiwa.
Siku ya kwanza ulipokuja kubarikiwa, ukuacha tena madhabahu, uliendelea mpaka leo.
Nikabarikiwa, kwa hiyo sikuacha tena. Hapana. Mpaka leo.
Na kuna mabadiliko makubwa.
Kuna mabadiliko makubwa. Kuna watu walikuwa hawapokei simu mpaka sasa kuna wawili walioniahidi mtaji mpaka sasa hivi.
Angalia makofi dhaifu, kwani ya kwako? Sema nakwenda kustawi kwa jina la Yesu. Nyosha mikono na kutamkia sawasawa na walivyotamka kwa vinywa vyao, wamekamatwa. Ninakukabidhi hayo unayotaka, mwakani hutakuwa kama ulivyo. Imekuwa katika jina la Yesu. Amen.